Wawili wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi la kigaidi la Alshabaab wametiwa mbaroni na makachero wa kukabili ugaidi ATPU katika kaunti ya Mandera. Na kulingana na idara ya ujasusi, mshukiwa mmoja alifaulu kuvuka mpaka kutoka El Adde, Somalia na kuingia Kenya na kufanikiwa kupata kitambulisho katika njama ya kuwateka nyara raia wa China waliokuwa wanatengeneza mabomba ya maji katika uwanja wa ndege wa Mandera. Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban alikilikunjua jamvi.
Polisi wa kukabili ugaidi wamewakamata watu wawili wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Alshabaab ambao walikuwa wanapanga njama ya utekaji nyara wa raia wa kigeni waliokuwa wanatengeneza bomba la maji katika uwanja wa ndege wa Mandera. Idara ya ujasusi wa jinai imefichua kuwa makachero wake walipata kidokezo kuhusu njama hii na kwa upesi wakamkaba Isaac Mohamed maarufu Karan Abdi Hassan usiku wa kuamkia Jumanne. Ilibainika Mohamed alikuwa ameghushi kitambulisho cha kitaifa cha Kenya na kukitumia kuingia nchini kutoka El Adde, Somalia. Kulingana na DCI kupitia taarifa katika mtandao wa kijamii wa X, iliibuka kuwa mshukiwa alipanga kulipa shilingi 100,000 kwa mwandani wake nchini ambaye angesaidia katika utekaji nyara. Baada ya hapo, mwanamgambo mwenzake Nur Yakub Ali angewezesha usafirishaji wa mateka hadi El Adde kwa ada ya shilingi 300,000. Majasusi wanaeleza mshukiwa wa pili Yakub Ali alikamatwa baada ya operesheni kabambe Jumanne asubuhi katika eneo la Metameta, kiunga mojawapo cha Mandera. Maafisa wa polisi Mandera wamedokeza kuwa mshukiwa wa kwanza Mohamed alikiri kuwa alipanga kuwateka nyara raia wa China saa 3 asubuhi Jumanne. Wote wanazuiwa korokoroni wakisubiri kufunguliwa mashtaka. Yamkini tukio hili litachochea hisia miongoni mwa Wakenya, wataalamu wa uongozi, usalama na maswala ya siasa na viongozi wa upinzani ambao walipinga tangazo la rais la kutupiliwa mbali kwa msasa wa kina na walazima kwa wakazi wa maeneo ya mipakani ukanda wa kaskazini mwa Kenya. Inadaiwa amri ya rais itafungua pazia na kuruhusu wahalifu wa saa magaidi waingie nchini na kutekeleza mashambulizi. Upande wa upinzani ukiongozwa na Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni umesema kufungua mpaka bila msasa uliokuwepo kwa miongo kadhaa ni hatari kwa nchi, ila wenyeji wanapinga.
How a cabinet inaenda kukaa kule na then they make such a horrible decision. No wonder everything has collapsed in this country.
Laban Shaban, NTV.